Mahubiri tumeendelea kuachilia online, tumeendelea kuachilia maombi, lakini praise bado hatujampa Bwana praise kama vile ambavyo inastahili. Kwa hivyo ninataka kwa dakika hizo chache tuweze kumsifu Bwana, niweze kuingia kwa neno la Bwana. Hebu geukia mwenzako mwambie kama Daudi. Mwambie wewe ndiye Daudi wa leo. Yeah, kwa hivyo nataka tumpe Bwana sifa na ninaamini ya kwamba utukufu, sifa na heshima zitamrudia in the name of Jesus. Bwana wa majeshi leo ainuliwe. Tunaanza na hiyo. Cheza, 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 cheza kwa Yesu. Bwana wa majeshi leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Sema.
Tunaenda kumsifu Bwana. Tumebakisha dakika kama 3 niingie kwa neno. Haleluya. Geukia mwenzako mwambie weka stailo kwa Yesu Bwana. Haya, shika shika vizuri. On the other God, twende. On the other God, you are the works of men. You are the most high God. There is no like on the other God, on the other God. You are the works of men. You are the most high God. There is no like you, Jehovah. You are the most high. Jehovah, Jehovah, you are the most high. Jehovah, oh Jehovah, you are the most high. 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 Sing Jehovah, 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 most high. Oh Jehovah, you are. Sing Jehovah, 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 you are the Shangwe na vigelegele. Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Yesu sema haleluya. Kama unapenda Yesu piga kelele. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Kwa kuwa yeye nasema nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nĩ wega Ngai, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega, wega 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 mũno, wega wega mũno. Ngai Nyasaye, Ngai Nyasaye, Ngai Nyasaye, mũrĩa mũno, mũno, Nyasaye, Nyasaye. Shangwe na vigelegele. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Tunaweza tukaketi na tuseme, we love you, Lord. We adore you, Lord. We lay our lives before your throne. We love you, Lord. Love you, Lord. We adore you, Lord. We lay our lives before your throne. None beside you, none beside you, Lord. No other God but you. We lay our lives before your throne. None beside you, beside you, Sema tumpe Yesu mwana wa Mungu makofi mazuri. Thank you. Thank you. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya siku hii njema ya leo. Mungu amekuwa mwaminifu, na ukiwa ni mwanzo wa mwezi wa 8, mwezi ambao Mungu amejiandaa kutenda mambo ya ajabu. Nilipokuwa ninaombea mwezi huu, Mungu aliniambia ni mwezi ambao atapea watu wake pumziko. Praise the name of the Lord. Kuna jambo limesumbua moyo wako, kuna mambo yanasumbua moyo wako, familia yako, lakini mwezi huu wa 8 Jehova anapeana pumziko. Praise the name of the Lord. Na kama vile asubuhi ya leo neno la Bwana lilikuwa hivi ya kwamba njooni kwangu, katika Matthew 11 and verse 28, ndio ujumbe ambao niliachilia leo kwenye redio, ambao ulikuwa unasema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na kusumbuliwa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Mwezi huu ni mwezi wa Mungu kukupatia pumziko. Ambia mwenzako Mungu ataibeba mizigo yako. Mwelekee hivi, mwambie Mungu ataibeba mizigo yako. Praise the name of the Lord. Yeah, tunaendelea na Mungu wetu ni mwaminifu. Ninaamini ya kwamba atatubariki na atatenda mema. Kama vile sheria ilivyo, wewe kaa kama vile sheria inasema. Amen. Funika mdomo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ili ukae vile ambavyo, kwa maana sheria ndivyo inasema, lakini mimi nimekubalishwa kwanza nikae hivyo ndio niweze kuelekezana na wewe vizuri. Kwa hivyo Asha, ni vizuri mwende mkiangalia hayo mambo, kwa maana najua ya kwamba kwa kila jambo Mungu ni mwema na kazi ya Mungu inaendelea. Praise the name of the Lord. Leo nataka kukuletea ujumbe ambao ni fundisho, sio ujumbe wa kinabii. God bless you. Bwana asifiwe. Ni fundisho, sio ujumbe wa kinabii, lakini hili fundisho naamini ya kwamba litakupeleka mahali. Na ujumbe ambao niko nao siku ya leo unaenda unasema hivi: kwenda hasara mikononi mwa watu wa Mungu, ama kwenda hasara ukiwa mikononi mwa mtu wa Mungu. Uwe kama vile ambavyo Mungu amekuleta chini yangu, lakini kuliko uinuliwe unaendelea kushushwa na unaendelea kuisha. Na kama ulikuwa na biashara, biashara yako inaisha. Kama kuna mambo yako yalikuwa naenda mbele, mambo yako yanakwama. Na siku ya leo nataka nikuambie kwamba leo tunaangalia hiyo roho, na leo lazima tumwambie Mungu atuondolee watu wenye aina ya roho kama hiyo maishani. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Yona, Yona ni moja. Nataka uingie katika Yona 1. Sikie vile neno la Bwana linavyosema, na nitasoma kuanzia mstari wako wa kwanza mpaka mstari wa 6, lakini nitaeleza karibu habari yote ya Yona kwenda hasara mikononi mwa watu wa Mungu. Basi neno la Bwana likamjia Yona mwana wa Amitai kusema, verse 2, ondoka, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Verse 3. Lakini Yona akaondoka akakimbilia Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hadi Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi, basi akalipa nauli, akapanda merikebu aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Verse 4. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu kuvunjika. Verse 5. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamuomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito Wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hadi pembe za ndani za merikebu, akajilaza akapata usingizi. Verse 6. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini we ewe ulalaye usingizi? Akaamka akamuomba. Aya, akamwambia, amka ukamuombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Praise the name of the Lord. Leo nimesema ninaongea ama ninafundisha juu ya kwenda hasara ukiwa mikononi mwa mtu ambaye anaitwa mtu wa Mungu. Na Biblia inatuonyesha ya kwamba huyu mtu ambaye anaitwa Yona alikuwa ni nabii, mtu ambaye ana uwezo wa kusikia sauti ya Bwana. Maana nabii ni mtu ambaye ana uwezo wa kusikia sauti ya Mungu, na sauti ya Mungu inaweza kuwa Mungu atanena kama vile ninavyonena, ama Mungu anene kupitia ndoto, ama Mungu anene kupitia maono, kwa sababu nabii yeye hujielewa ya kwamba ni nabii wakati ambao ataweza kuunderstand dream. Kwanza Mungu huongea na ndoto na Mungu pia huongea na maono, na kuna watu Mungu huzungumzia na maono na kuna watu Mungu huzungumzia na ndoto. Praise the name of the Lord. Kama vile ambavyo tunasikia kwamba Miriam and Moses walikuwa ni manabii, lakini Mungu hakuna siku alitokea Miriam akamwambia Miriam, nasema hivi na hivi na hivi. Hakuna wakati Mungu alitokea Harun akamwambia na sauti, lakini wao walikuwa naota ndoto na ile ndoto wanapata ufasiri ama wanapata kuijua vile ambavyo inasema. Na kwa hivyo kama ni sauti ya Mungu kuhusu wana wa Israeli, wanawaambia kwamba Mungu anasema hivi na hivi, kwa maana alinitokea kwenye ndoto na alinionyesha haya na haya na haya. Pia Mungu alikuwa ananena na wao kupitia maono. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ili uelewe sauti ya Bwana, kwanza lazima uelewe ndoto yako vile inavyosema. Na kuna watu huota na hawahitaji mtafsiri ama mfafanuzi wa ile ndoto, maana wakishaota wao wanaelewa vile Mungu anavyosema. Bwana atukuzwe. Kamwangalie mwenzako, kamuulize, umeota nini wewe? Waelewa vile Mungu anasema juu yako? Tuangalie mwenzako, muulize, umeota? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lazima uwe mtu ambaye unaota. Jambo lingine, uwe mtu ambaye unaelewa ndoto. Uwe mtu ambaye unaona maono na uwe mtu ambaye unaelewa maono hayo yanasema namna gani. Ili Mungu amfanye Yeremia kuwa nabii. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia 2 utasikia Mungu anamuuliza Yeremia mwana wa Amos, nini unaona? Mwanaye akamwambia kwamba ninaona mti wa mlozi. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Na akamwambia vile huo mti ulivyo. Mungu akamwambia basi Yeremia, unaona vizuri, maana unaelewa kile unaona. Ukishaona na kuelewa, Mungu hana shida na kunena na wewe. Lakini huyu nabii ambaye anaitwa Yona ama nabii ambaye anaitwa Musa, kwanza nirudi pale kwa Musa. Mungu hakuwa anatokea Musa kwa ndoto. Mungu hakuwa anatokea Moses kwa maono. Mungu alikuwa anaongea na Moses vile tunaongea na wewe. Tuko pamoja? Mungu alikuwa anamwambia Moses, nenda ukawaambie wana wa Israeli. Alikuwa anashuka kutoka mbinguni, anakuja anaongea na Musa. Kuna watu ambao Mungu anaongea na wao, yaani anaongea na sauti kama vile naongea, na wanasikia vile Mungu anasema. Bwana asifiwe. Na mimi ni mmoja wa hao watu. Mwathani arogocwo. Amen. Naweza nikamsikia Mungu akiongea, na ndio maana hata asubuhi ya leo ujumbe nimekuletea sio ya kwamba nimeutafuta kwenye maandiko, hapana. Ni Mungu aliyenitokea asubuhi masaa ya saa 11 hivi, na akaweza kuninenea, akaweza kuniambia vile nitakavyokuja kuwaambia siku ya leo. Haleluya! Ya kwamba kuna watu Ambao wako na roho kama ya Yona. Yona naye alikuwa ni nabii aliyemsikia Mungu vizuri, sio ndoto, sio maono. Alisikia Mungu akinena. Mungu akamwambia Yona, nataka utoke uende mji wa Ninawi, uende upige kelele na uwaambie kwamba watubu dhambi zao, maana kama hawatatubu, maana wamenikosea mimi nikiwa Mungu nitaiangamiza hiyo nchi yote na moto. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo yeye alikuwa ni nabii ambaye anamsikia Mungu vizuri. Nabii anaelewa hii sio sauti ambayo ni ya mtu mwingine. Hii sio sauti ya maroho. Hii sio sauti ya ambayo ni ya maroho ambayo hukaa kwenye anga. Hapana, hii ni sauti ya Mungu mwenyewe. Na wakati alielewa hivyo, Biblia inasema ya kwamba yeye alipanga vile atatoroka na asiende kutenda kama vile Mungu anavyosema. Bwana apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba akateremka mpaka Yafa akitaka kwenda Tarshishi ili aweze kutorokea sauti ya Bwana. Na alipoenenda alipata merikebu ambayo iko tayari, na ilikuwa merikebu ya wanabiashara. Wakati ambao alifika kwenye ile merikebu akaingia, Biblia inasema ya kwamba akalipa nauli akaingia. Alafu kuliko akae mahali wale wengine walikuwa wanakaa, yeye aliingia mle ndani, akaenda na akatafuta mahali na akalala. Na Biblia inasema ya kwamba na akapata usingizi. Praise the name of the Lord. Mtumishi wa Bwana ambaye ni nabii, mtu ambaye anasikia sauti ya Bwana vizuri, mtu ambaye anaelewa ya kwamba Mungu amemtuma, mtu ambaye anaelewa ya kwamba mamilioni ya watu yataangamia kama sitasimama in my position, kama sitasimama mahali panafaa, hawa watu wataangamia. Lakini akaamua wacha waangamie, hata sio mimi niliwaleta duniani. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kuna watu ambao wanatamani kuona mwisho wako, lakini hawatauona. Praise the name of the Lord. Waliotumwa na Mungu kwako wakakataa. Leo tunatangaza lazima wataikubali ile sauti. Praise the name of the Lord. Na mimi nataka niseme siku ya leo, sio ya kwamba Mungu atatuma watu wengine. Hao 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 waliotumwa, watake wasitake, lazima watafika kwako. Praise the name of the Lord. Mtu ainue mkono aseme Jesus. Biblia inasema ya kwamba alipoingia kwenye merikebu ile, mara nyingi sana na miaka mingi, wale watu walikuwa na biashara, walikuwa wanachukua merikebu yao wanaenda mpaka Tarshishi, wanauza mali zao, wananunua zingine, wanarudi nazo. Lakini Yona wakati aliingia ndani ya merikebu, Biblia inasema ya kwamba merikebu ikakwama ndani ya bahari, kwa maana Mungu aliutuma upepo ukakwamisha ile bahari. Walipokuwa wanaangalia wakasema ya kwamba kile tutafanya, tutachukua hizi mali zote tutupe kwenye bahari, tuone kana kwamba hii bahari itatulia na merikebu iweze kuendelea. My friend, hallelujah. Jona mtumishi wa Mungu ambaye ni nabii, akawafanya wale wanabiashara mali zao zote zipotelewe kwenye bahari. Nabii wa Mungu aliyepakwa, mtu ambaye anasikia sauti ya Bwana vizuri, akawafanya watu wa Mungu waende hasara. Watu wale wanabiashara, yani safari yao ikakwamishwa na mtu aliye na mafuta. Inua mkono wako juu mbele za Bwana, sema Mungu nihurumie. Sema sijui nilikutana na nani. Praise the name of the Lord. Weka mkono wako chini. Biblia inasema ya kwamba Yona alifanya safari ya watu wa ikwame. Biashara waliokuwa naifanya ikagongwa, maana siku hiyo mali zao zote ziliishia kwenye bahari. Mali zao zote zilitupwa kwenye bahari, na zinatupwa kwa sababu ya nabii, mtu wa Mungu asiyeitii sauti ya Bwana. Ninaomba katika jina la Yesu, maishani mwako, kama ushawahi kutana na mtu kama huyo, Mungu akuhurumie leo na arestore chochote ambacho kimeitanishwa na wewe. Kama kuna safari.
Yako ilikwamishwa, natangaza kuanzia leo inakwamuliwa in the name of Jesus. Lazima utaenda na utafika kule ulikuwa unaenda, hata kama wenye mafuta walikwamisha. Leo nikiwa under anointing, ninaikwamua safari yako. Sema yes. Yona aliwafanya hao watu wasumbuke, mtu ambaye angewafanya watu wapate amani, kwa maana ako karibu na wao. Wakati aliwakaribia walianza kusumbuka. Wakati aliingia tu ndani ya merikebu walikosa amani. Praise the name of the Lord. Kuna watu unaweza kuwa na wao katika maisha na wanaitwa watumishi wa Bwana, wafanye ukose amani. Wanaitwa watu wa Mungu, wafanye mambo yako yaharibike. Praise the name of the Lord. Hivi ndivyo Yona alivyofanya wakati ambao alikaribia wanabiashara waliokuwa wanaenda Tarshishi. Hivi ndivyo inafanyika. Yona akiingia kwa kanisa kama hii, haitaweza kusonga mbele. Watu wakaanza mgongano, wakaanza kukosa amani, na mwishowe kanisa inaweza ikayumbayumba. Praise the name of the Lord. Inaweza ikakosa mwelekeo, na mahali itakuja kupata mwelekeo, hata Yona akiondoka, nataka nikwambie, anaacha hasara kubwa sana. Yona wakati Mungu aliona vile kunaenda, Biblia inasema ya kwamba wale ambao ni wana mabaharia walianza kutafuta nini kinaendelea, naye nahodha wa meli akaanza kutembea, ndio alienda akapata Yona amelala. Akamuuliza, wewe kwa nini unalala wakati ambao tunaangamia? Kwani wewe ni mtu wa aina gani? Akamwambia, amka uweze kuita Mungu wako, labda atatuokoa tusiangamie. Praise the name of the Lord. Yona akaamka akaanza kumuita Mungu, lakini Biblia inasema ya kwamba Yona aliwaambia, hii mambo yote yanatendeka ni kwa sababu yangu, kwa maana mimi nalitumwa na Mungu nikakosa kwenda. Biblia inasema ya kwamba akawaambia, nitupeni kwenye bahari. Mungu akawa amemwandaa samaki kubwa akammeza Yona. Yona akabebwa akapelekwa mpaka kule ambako alikuwa ametumwa. Siko huko sana, mimi niko hapa, ya kwamba hata Yona akienda bado hasara ipo. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Kuna kitu ambacho leo ninaomba Mungu aweze kutupatia, roho ambayo inaitwa spirit ambayo ni ya gizani, roho ya kupambanua mambo, roho ya kuelewa mambo, ili usiweze kwenda na Yona kwenye safari. Mungu akusaidie kukataa akina Yona kabla hawajaingililia maisha yako. Bwana asifiwe. Kwa maana Yona hata kama ataondoka atakuachia hasara. Praise the name of the Lord. Si mtu tu ainue mkono aseme Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, niondolee Yona, niondolee roho ya Yona katika maisha yangu. Sema Bwana Yesu, watu kama Yona wanaoniachia hasara ninawakataa maishani. Watu kama Yona wasiotii sauti yako ninawakataa maishani. Sema nimekataa kwenda hasara kibiashara, kimaisha, kiroho, kwa jina la Yesu. Mpe Yesu shangwe na vigelegele. Praise the name of the Lord. Ombi langu mchana wa leo ni ya kwamba Yona hatafikia mahali huyu Yona alifika. Praise the name of the Lord. Maana Yona huyu aliingia ndani ya merikebu mpaka Biblia inasema ya kwamba akaingia mpaka mle ndani akalala. Amen. In our life, watu wale wako na spirit kama ya Yona, Mungu asiwapatie dakika hata mbili katika maisha yetu. Praise the name of the Lord. Kwa nguvu zake na kwa uwezo wake, Jehova awafukuze in the name of Jesus. Sema Jehova, nifukuzie Yona. Mimi nataka useme kutoka ndani ya moyo wako. Mungu hawezi ninenea bure. Praise the name of the Lord.
I know there is Yona in your life. Kuna mtu kama Yona na kazi yake ni kuja kufanya safari yako ikwame, maisha yako yasiendelee na uende hasara maishani. Even me katika huduma namuomba Bwana, kwa maana macho yangu yanaweza kosa kumuona na kumuelewa Yona. Jehova afanye msako. Praise the name of the Lord. Mtu yeyote ana roho kama ya Yona. Yona ni mtu yule ambaye anamsikia Mungu vizuri, lakini kumtii Mungu kwake ni vigumu sana, anakataa kumtii Mungu. Yona ni mtu ambaye ukiangalia kitabu cha Yona, Biblia inasema ya kwamba Yona ni mtu ambaye anajua ku make pledges, lakini yeye hatimizi. Amen. Anaweza akasema mimi nitafanya hivi, mimi nitakuwa partner, mimi nitasimama na nyumba ya Bwana, mimi nitafanya hivi, lakini Yona hatimizi pledges zake. Praise the name of the Lord. Ukisoma katika maandiko utasikia kwamba Yona hatoi sadaka. Geukia mwenzako na usimunenee kitu, wewe mwangalie tu na ukodoe jicho kidogo. Amen. Hivyo tu. Praise the name of the Lord. Maana Yona hatoi sadaka, Yona hatimizi nadhiri. Yona akisikia sauti ya Bwana haitii, lakini yeye anaisikia na anaiunderstand vizuri, lakini kuchukua hatua ya kufanya vile Mungu anavyosema, Yona hawezi kubali kufanya hivyo. Leo ndio ombi langu, Mungu akufanyie msako. Praise the name of the Lord. Aondoe Yona katika maisha yako. Haleluya. Watu ambao watafanya uende hasara maishani, Mungu asikubali mpatane na wao. Naomba Mungu awaondoe kwenye njia zako. Naomba Mungu awaondoe kwenye njia zako. Naomba Mungu awaondoe kwenye biashara zako. Mungu awaondoe kwenye mambo yako. Sema yes. Praise the name of the Lord. Wale watu walikosa kuunderstand Yona ni nani, wakamuona tu kama msafiri pamoja na wao. Unaweza waona ndugu pamoja na wewe, dada pamoja na wewe, lakini ni Yona. Kazi yake imetumwa na shetani akiwa na mission ya kuharibu maisha yako, kuharibu biashara yako. Hawa wanabiashara, hata wakati dhoruba ilitulia, walishindwa sana, tutaenda Tarshishi kufanya nini? Na mali zetu zote zimeishia kwenye bahari. Praise the name of the Lord. Ukienda na Yona utakosa ladha ya maisha. Haleluya! Maana kuna mahali patafika ushindwe maisha ni ya nini kama hii na hii imeondoka. Maana Yona anahakikisha umeenda hasara kabla aondoke, anahakikisha umeenda hasara. Oh my God, ninaomba uinamishe kichwa chako mbele za Bwana na uanze kumwambia Bwana adili na Yona katika maisha yako. Mwambie Bwana akuondolee Yona katika maisha yako. Fungua kinywa chako, anza kuzungumza na Bwana. Mwambie Mungu, ninajua unanipenda, ninajua Bwana unanipenda. Hawa watu wanakosa kuisikia sauti yako na kuitii. Hawa ndio tunaita Yona siku ya leo. Ninaomba ya kwamba Bwana wa majeshi, usikubali tuandamane na wao. Wakati watu wale walikuwa kwenye merikebu, walipokubali kuandamana na Yona, Jehova, safari yao ilikwama, walienda hasara, mali zao zilitupwa kwenye bahari. Mchana wa leo Jehova, ninaomba watu hawa ulionipa pamoja nami Mwokozi, na ninaomba watu wale wote wanaonisikiza Baba, katika jina la Yesu Kristo, usikubali mfalme wa amani, usikubali Bwana wa majeshi, usikubali mfalme wa amani, kuwe na roho yeyote itakayopigana na maisha yao in the name of Jesus. Naizima roho ya Yona, naikemea roho ya Yona. Yona ni nabii ambaye haitii sauti ya Bwana. Kuna wazee kama Yona, kuna wamama kama Yona, kuna vijana kama Yona, lakini natangaza siku ya leo utawaondoa in our life, utawaondoa in our ways, in the mighty name of Jesus, ili safari yetu iendelee. Tumekataa roho ya hasara. Hey, Jesus, tumekataa roho ya hasara. Yona alihakikisha watu wameenda hasara, alihakikisha mali zao zimeisha, alihakikisha ya kwamba Bwana wa mbinguni, watu hawa hawatafanikiwa, biashara yao, mali zao ziliisha. Ninaombea watu hawa, wengine wamepatana na Yona, mali You have no power to reign anymore in the life of the people of God, in the mighty name of Jesus. Bwana, kwenye huduma hii unawajua akina Yona, kwenye maisha yetu Bwana unayajua akina Yona, na tunatangaza leo in the name of Jesus, kilichokwamisha hii ministry, kinachokwamisha maisha na huduma hakina uwezo tena. Yona, umeshindwa in the name of Jesus. Simama na miguu yako katika jina la Yesu Kristo. Simama na miguu yako na uinue mikono yako mbele za Bwana. Rekasoto yarabihisherebeheta kwenda hasara mikononi mwa manabii, kwenda hasara mikononi mwa wachungaji, kwenda hasara mikononi mwa wazee wa kanisa, wa mama wa kanisa, leaders, nimekataa. In the name of Jesus, in all days of your life, in the name of Jesus. Tuinue mikono mbele za Bwana kwa dakika 2 tu, nataka urudie haya maombi. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, macho yangu yanaweza kuwa hayatamuona Yona wala hayatamuelewa, lakini Jehova, wewe unamjua na wewe unamuelewa. Ninaomba mchana wa leo nifukuzie Yona, niondolee Yona. Jehova, nimekataa roho ya Yona kwenye safari yangu, safari ya imani, safari ya maisha, safari ya biashara. Nimemkataa Yona, nimemkataa Yona, nimemkataa Yona. Sema hasara, hasara inayotokana na Yona nimeikataa leo ndani ya maisha yangu, ndani ya familia yangu, nimeikataa in the name of Jesus. Dakika moja ikatae, kataa hasara maishani mwako. Inua sauti mbele za Bwana, kataa hasara. Mwambie umekataa, mwambie umekataa. Baba, nimekataa, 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 nimekataa. Hasara inayoletwa na Yona, hasara inayoletwa na Yona, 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 Yona. In my ministry, I command you, come out in the name of Jesus. Haijalishi kile unavyofanya, haijalishi kile ambacho umebeba, lakini Yona, ninakutangazia, you have no power to rule, you have no power to stand, you have no power to do anything ndani ya huduma hii, in the mighty name of Jesus. Lord my God, I know safari yangu na wewe itakamilika, maisha yangu na wewe lazima yatafikia kikomo. Ninatangaza roho ya Yona juu ya maisha ya watu hawa itokomee na ishindwe, isiwe na uwezo, nguvu na mamlaka. My God, let the spirit of Yona be destroyed by your power, Lord, by your anointing. Let the spirit of Yona be destroyed today in the name of Jesus. My God, my God, my God, my God, my God. Inua hiyo mikono tunapomalizia, sema Bwana Yesu, kukwama kwa maisha yangu, kukwama kwa biashara yangu, kukwama kwa ndoa yangu, kukwama kwa mambo yangu, kuanzia leo, ewe roho ya Yona uliyeinua dhoruba, ninakutangazia leo in the name of Jesus, hauna uwezo tena, hauna mamlaka tena, in the name of Jesus. Kemea hiyo roho ya kukwama dakika moja tumalizie. Itangazie haina uwezo kukwamisha biashara, kukukwamisha kimaisha, kukukwamisha kiroho, in the mighty name of Jesus. My God, my God, my God, my God. Roho ya kukwamisha maisha, roho ya kuinua dhoruba, tunaikataa mchana wa leo, tunaizima mchana wa leo, tunaikomesha mchana wa leo in the mighty name of Jesus. Lebeshantua laina atinisurubikapaina beketesuzeina yantenikeribikina yochimacharibaba ayebibiduzekea lotokosiga bakiana getoribashitaya lebesezina hasitakwama Watu hao watakwama, ministry itakwama, familia itakwama. In the name of Jesus, ninatangaza uwezo wako na nguvu zako, hakuna hasara. Yona ameshindwa, safari iendelee na mambo yawe sawa. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Wacha niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hii roho ya Yona iliyoingililia watu maisha yakakwama, iliyoingililia watu wakakosa amani, iliyoingililia watu Bwana wa mbinguni wakaenda hasara, kuanzia leo tumeikomesha na tumeimaliza, tumeikosesha nguvu na mamlaka inayokwamisha maisha, inayokwamisha huduma, inayokwamisha familia, inayofanya mtu ajute ya kwamba hata kama Yona ameondoka, kuna vitu ambavyo vimepotea na hatutawahi viona tena. Lakini Jehova, ombi langu ni hili, wacha watu hawa warecover. Let them recover, God. Let them recover, Jehovah. Chochote ambacho kimeenda, let them recover in the name of Jesus. I destroy the spirit of Jonah in the nation of Kenya in the name of Jesus. Ndani ya huduma hii, Jona hauna uwezo. Lazima tutaenda na tutafika, lazima tutaenda na tutafika. Wote wanaotazama na kusikiliza lazima wataenda na watafika. Roho ya Jona imeshindwa na haitakuwa na mamlaka tena. Waponye walio wagonjwa, wainue watu wako Bwana, fanya miujiza na maajabu, maana roho ya Yona imeshindwa, na ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Wote tuseme amen. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Shalom. Wale wote wanatutazama, and God bless you. Mpaka tuonane tena. Roho ya Yona isiwe na mamlaka na isiwe na nguvu juu ya maisha yako. Shalom. God bless you.